Maji chini ya ardhi. Na maji chini ya ardhi tumefanya analysis, tumefanya uchunguzi, na pia kuna maji juu ya ardhi. Maji juu ya ardhi mojawapo tumeona Muko, mshaiongelea ongelea bwawa la Muko pale. Tumetembelea Ziwa Rukwa kama kawaida, Mto Momba.
Je, hawa wapimaji wamewahi kupima haya maji kuwa yanafaa kwa matumizi ya binadamu kunywa au kuyatumia, au huwa wanapima? Maana yako chini, unaweza kuta yanabadilika badilika huko chini, sijui mita 200 sijui ngapi. Tulitaka tupate, maana unakuta wakati fulani sisi hatuna maji ya serikali, tunatumia maji ya kwenye ya watu waliochimba. Sasa yakikaa muda tu unakuta yale maji yanaanza kuweka tena vitu fulani. Sasa watusaidie hawa wataalamu. Kwa upande wetu huku sisi tunakaa mpakani, klorini inapatikana wapi ili tujaribu hasa kipindi hiki cha corona iweze kutusaidia. Ukienda kule klorini iko inapatikana patikana. Kwa hivyo sasa upande wa Tanzania tunaipataje na tupate elimu namna ya kutibu hayo maji, maana tunaweza kupata klorini tukaweka nyingi zaidi tena ikatuzuru. Namna ya kupima maji kwamba wanapima kitaalamu zaidi. Lakini sasa nitaka niulize, je, kuna njia rahisi ya kawaida tu ya kutambua haya maji yana athari ili watu tuweze kuepuka haraka kabla hawajaja kupima? Maana tunakunywa tu maji, mara tunachukua ya mvua, mara kwenye kisima, mara kwenye wengine wanachota Zambia, wengine yani hatuelewi. Na unakuta labda tunaathirika kwa sababu ya maji, na Tunduma hasa kinachotuathiri na magonjwa mengi ni kwa sababu ya upungufu wa maji. Je, kuyaangalia maji tu kwamba haya je yanafaa? Maana tunaweza kuona meupe, yako safi unakunywa. Je, kuna njia nyingine ya kuweza kutambua hilo?
Niwe mkweli, hilo hatujalifanya, linahitaji ushirikiano wa kina. Maana yake tukitaka kufanya kitu cha namna hiyo lazima tuingie kwanza, tutoe taarifa kwa mamlaka husika, labda au mkuu wa wilaya, mwenyekiti, ili tupate kibali cha kutembelea nyumba kwa nyumba na kutambua ni wapi kuna kisima. Sisi kama Wizara ya Maji tunachokifanya, tunakuja Tunduma mara kwa mara kwa ajili ya kufuatilia ubora wa maji kwenye miradi ya maji ambayo imeanzishwa na serikali. Visima vyote ambavyo mnajua viko chini ya serikali, hivyo ndo tunafuatilia ubora wa maji. Lakini kwa watu binafsi inahitaji ushirikiano wa pamoja ili tuweze kujua vipo wapi, vipo wapi, vipo wapi. Sisi kama sisi wataalamu hatuwezi kujua ni nyumba ipi ina kisima, nyumba ipi haina kisima. Kwa hiyo hilo tunaomba ushirikiano wenu. Kama kutakuwa naomba kama kutakuwa kuna kikao cha pamoja labda cha halmashauri au kijiji au whatever, wananchi ambao watakusanyika, tunaomba tualikwe tuje tutoe somo, alafu tupewe kibali cha kutembelea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kutoa hiyo huduma ya kupima maji. Kwa upande wa dawa za klorini aina ya maji, mara nyingi zinapatikana kwenye famasi kubwa hizi. Zile dawa zipo kwenye vichupa vidogo vidogo, zinakuwa na maelekezo kabisa, ni rahisi sana kutumia, zina maelekezo kwamba kwenye maji lita 20 chukua kiasi gani. Hiyo imeelekeza. Kwa hiyo zinapatikana kwenye pharmacy. Yaani dawa za maji za kutibu maji aina ya klorini, aina ya maji zinapatikana kwenye pharmacy. Lakini hizi za unga zinapatikana kwetu sisi idara ya maji, alafu pia kwa Mbeya pale mjini kuna makampuni mbalimbali ambayo yanauza hizo dawa. Patikana. Cha msingi ukitaka kununua dawa ni vyema ukawasiliana na sisi wataalamu wa idara ya ubora wa maji ili kwanza tukupimia hayo maji, je, kweli yana shida? Usio katumia maji kumbe maji hayana tatizo. Usio katumia dawa kumbe maji tayari serikali inayatibu na wewe unaenda kuongeza dawa. Lazima uwasiliane na sisi ili tuweze kukupatia njia nzuri ya namna ya kununua hiyo dawa na matumizi yake pia. Lakini dawa zinapatikana. Hakuna njia rahisi ya kutambua kwa macho kwamba maji ni salama au si salama. Lazima sampuli ifike maabara, ipimwe ili tujue nini kilichopo mle. Kwa haraka haraka ni ile tu utaona rangi, utaona lile tope tope, ukinywa utasikia chumvi, lakini huwezi kujua iko kwa kiwango gani. Ila sampuli inatakiwa ifike maabara, tuipime, alafu tutoe taarifa husika. Kwa wakandarasi wanaochimba visima, Kwamba mtu yoyote anapotaka kuchimba kisima, yule mkandarasi yule si amekamilisha kuchimba kisima, anapomkabidhi mwenye kisima lazima amkabidhi na ripoti ya taarifa ya ubora. Sasa shida inakuja kama presentation ilivyotangulia hapa, watu wanachimba visima kwa njia za panya, hawa hatuwezi kuwatambua. Lakini mkandarasi ili aweze kuchimba kisima lazima apate kibali bonde, na bonde hawezi kumpa kibali kama hana taarifa zote ambazo zinatakiwa. Kwa mfano, wewe umechimba kisima, huwezi kutumia kile kisima kama hauna kibali cha matumizi ya maji. Ili upate kibali cha matumizi ya maji, moja ya requirement lazima uwe na taarifa ya ubora wa maji ya maji hayo. Sasa kama kisima kimechimbwa kinyemela, hatuwezi kujua, lakini elimu tunaendelea kuitoa. Ila elimu hii na nyinyi mlioko huku majumbani tusaidiane kujua kwamba jamani, kuna mtu fulani anauza maji, tunaomba mtufuatilie kujua haya maji yana ubora gani. Hata wewe mwenyewe unaweza ukachukua tu kinyemela, si unaenda unanunua unaniletea, tunaongea bwana, haya maji mimi siyagharamii, ila nataka kujua tu zile basic content, haya maji yana ubora gani, kwa sababu tunauziwa mtaani. Pili, tayari hapa Tunduma tunayo mamlaka ya maji ambayo inasambaza maji. Wananchi tujitahidi sana kutumia maji ya mamlaka za maji au RUWASA, kwa sababu haya maji yanatibiwa, yanashughulikiwa. Tujitahidi sana kuepukana na matumizi ya maji ambayo ni kweli kuna uhaba wa maji, ila serikali imejitahidi. Kwa mfano kama sasa hivi mzee wangu chifu, nafikiri utakuwa unajua vimeshachimbwa visima kama vitatu hivi kwa haraka haraka katika kipindi hiki kifupi. Naomba sana maji yatumike ya mamlaka za maji. Haya hivi maji ya asili yale muda wake umeshaisha kwa sababu uchafuzi umekuwa ni mwingi. Zamani ilikuwa hamna tatizo, uchafuzi ulikuwa hakuna. Sasa hivi uchafuzi umekuwa ni mwingi sana, yale maji hayana usalama, tuachane nayo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.